Na 9 mwezi huu kutathmini utendakazi wa viongozi nchini imeripoti wastani wa alama ya D. Utafiti uliofanywa kwa Wakenya 1700 katika maeneo mbalimbali nchini uliangazia umahiri, ujuzi wa mawasiliano, uwezo wa kutekeleza majukumu yao na mafanikio yao katika kuboresha jinsi mambo yanavyoendeshwa nchini. Kwa sasa, hebu tusikilize yaliyojiri wakati huo.
Ile mchujo tunafanya, ukiwa umeshiriki, niseme kama ulishiriki miezi 6 uliopita, hakuna vile unaweza ukashiriki. Huwa tunapatiana muda wa miezi 6 ndio mtu aweze kutoa maoni yake, ndio tupate kuongea na wananchi wote. Sasa kulingana na utendaji kazi ya, tukianza na zile mashirika ya serikali, tumeona ya kwamba upinzani imepata alama ya 47 na judiciary, mahakama imepata asilimia 46 na parliament ama bunge la kitaifa tukijumuisha na bunge la seneti wamepata alama ya 42. Haya mashirika tatu tukiunganisha pamoja wako na alama ya D, na hiyo alama ya D ni kwa asilimia 45. Tukiangazia utendaji kazi ya rais, rais amepata alama ya D ambayo ni kwa jumla ya asilimia 46 katika utendaji kazi wake. Ingawaje pia tulikuwa tumeangazia masuala tofauti tofauti ndio tupate hii alama ya D. Tuliangazia katika ile hali ya kuwasilisha ama kuwasiliana na Wakenya, kuwajulisha mambo ambao wanapata, ikawa amepokea alama ndogo ya 48. Kuangazia ile tuseme akona umaarufu wa kuchapa kazi, akona 47, 47. Tukiangazia kushughulikia masuala ambayo yanahusu wananchi wa Kenya, alipata alama ya 45. Na tukiangalia jinsi utendaji kazi ama uboreshaji wa utendaji kazi katika ofisi ya rais, ako na hiyo jumla ya alama 46. Tukiangazia naibu ya rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua, ako na jumla ya alama ya D.
Kwingineko, kamati ya bunge la kitaifa